Yes, you know what time it is, guys. Moja kati ya issue ambayo this time around imekupo inazungumza ni kuhusu show ya Diamond Platnumz pale nchini Ivory Coast, inazungumzia Abidjan nchini Ivory Coast. You know what time it is. Issue kubwa ni kwamba Diamond Platnumz amefanya bonge moja la show. Ukiangalia promoter ambaye ameweza kusuka show hii ni kwamba design kama kulikuwa na preparation ya kutosha. Diamond Platnumz amekuwa kati ya wasanii ambao wanafanya poa, hususan wimbo wake wa Komasava, wimbo ambao mkubwa na umempeleka mbali kimataifa na watu wengi wakihitaji kubang na Diamond Platnumz hususani katika wimbo huu wa Komasava. Sasa this time around, guys, ni kwamba Diamond Platnumz amezungumza kuhusu show yake, the way ambavyo ile crowd ilivyokuwa packed, watu wengi ambao walikuwa wamekwenda kumtazama na wengi wakiwa wakihitaji ule wimbo wa Komasava. Sasa inaonyesha kwamba Diamond Platnumz kwa mwaka 2024 wimbo wake wa Komasava ni kama umekuwa ni game changer hivi kwamba umemfungulia milango kimataifa, na Diamond amezungumza kwamba thamani yake imeweza kuwa kubwa kwa show hii ambayo kaifanya pale Ivory Coast. Amesema kwamba amepata shilingi za Kitanzania milioni 300. Sasa just imagine kwamba kwa show ambayo kaifanya pale Ivory Coast amini ameweza kujiingizia mkwanja pesa za Kitanzania taslim milioni 300. Mwaka jana Diamond Platnumz thamani yake ilikuwepo milioni 200 kwa show za nje. This time ameongezeka thamani, yani kwamba show moja outside anafanya kwa shilingi za Kitanzania milioni 300. So unaona kwamba thamani Diamond Platnumz imezidi kuwa kubwa na pia uwekezaji wa Diamond Platnumz bado still unaonyesha kwamba anafanya uwekezaji mkubwa sana katika muziki wake na amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana invest katika kazi, katika videos, katika audios. So Diamond tumeona kwamba amefanya collaboration na baadhi ya mastaa wa pale nchini Marekani. Wimbo wake wa Komasava ulifanyiwa challenge na Chris Breezy, you already know, guys. Lakini pia tumeona kwamba collab na Jason Derulo, kichupa kikali cha Komasava. Hizi ni moja kati ya sehemu ambazo zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz ana invest katika kazi zake hususan katika muziki wake. So naambia hapo chini kwamba mwonaje baada ya show ya Diamond Platnumz na baadhi ya mastaa wengi pale West Africa kina Davido, Wizkid wameweza ku appreciate kwa kile ambacho kilifanya Diamond Platnumz na ngoma ambazo kaweza kuziperform katika show yake ni ngoma ambazo kubwa. Watu wengi wa Ivory Coast wamekuwa excited na wamezungumza kwenye mitandao kwamba wamefurahi sana baada ya Diamond Platnumz kuweza kutembelea katika nchi yao, na hata shabiki ambaye alikwenda stejini pale kwa ajili ya kumwao Diamond Platnumz kama surprise hivi, na alizungumza kwamba amefeel so better kwa yeye kuweza kumkutana na Diamond Platnumz kwa sababu ni mmoja katika mastaa ambao wanaheshimika zaidi barani Afrika, na amesema kwamba Tanzania ina talent nyingi sana. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau bana kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you the next one. Ciao.